إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى فقد فاز المتقون. Ndugu zanguni katika imani, na kuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu katika imani, Allah tabaraka wa taala anatuambia katika surati al-Baqara aya 189, A'udhu billahi minash shaitani rrajim, yas'alunaka 'anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj, ila akhir al-aya. Na vile vile Allah tabaraka wa taala anatueleza katika surati Yunus aya ya 5, A'udhu billahi minash shaitani rrajim, huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'a wal qamara nura wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Ndugu zanguni katika imani, katika hizi aya mbili nilizozisoma, Allah tabaraka wa taala anatutanabahisha na kutuzindua katika kitu kikubwa sana ambacho kina maslahi makubwa sana kwetu sisi. Aya ya kwanza, Allah tabaraka wa taala anatueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa, yasalunaka anil ahilla, ewe Mtume, wanakuuliza kuhusiana na mwezi mwandamo. Huu mwezi mwandamo una nini? Tunauona mwezi unaandama, unakuja, unakuwa, unazama, unaandama tena. Kuna hikima gani? Yasalunaka anil ahilla, kuna hikima gani? Qul hiya mawaqitu linnas, waambie, wape majibu haya, mwezi mwandamo mawaqitu linnas, ni nyakati za watu. Hizo ni nyakati za watu, nyakati za watu kwa kufanya mambo yao ya kidunia, na nyakati za watu hasa hasa Waislamu. Kuna nyakati katika hizi miezi miandamo hizi, kuna fursa ambazo zinapatikana, fursa nzuri. Na hii miezi miandamo Waislamu wanajua ibada yao ya hija iwe kipindi gani. Kwa hiyo hii ni tambihi, Allah tabaraka wa taala anatuzindua kuwa tusione kawaida tu mwezi unazama, mwezi unachomoza, hivyo tukaona kawaida. Mawaqitu linnas, kuna nyakati za watu humo, kuna nyakati watu wenye akili nzuri na Waislamu waliokuwa makini wanajua kabisa ndani ya huo muda wa miezi huo, siku 30 au siku 29.
Katika miezi fulani fulani, basi kuna nyakati nzuri ya kujipinda kufanya ibada kwa Allah tabaraka wa taala. Qul hiya mawaqitu linnas. Na Allah tabaraka wa taala akatuambia katika surati Yunus, huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiyaa, yeye Allah ndiyo ambaye amelijalia jua likawa lina mwangaza, walqamara nura, na akajalia mwezi ukawa una nuru. Lakini mwezi huo Allah tabaraka wa taala anatuambia waqaddarahu manazila, na Allah akaujalia huo mwezi akaukadiria vituo. Allah kaukadiria vituo. Ukiona unazama, hicho ni kituo. Ukiona unachomoza, hicho ni kituo. Ukiona uko katikati, hicho ni kituo. Kwa nini Allah akakadiria vituo hivi vya mwezi? Litaalamu adada sinina wal hisab, ili mjue idadi ya mwaka na muweze kupata hisabu za mambo mbalimbali, mambo hasa yanayofungamana na dini yenu. Mwezi ukizama ni kituo, ukichomoza ni kituo. Je, ndani ya huo mwezi uliochomoza kuna nyakati yoyote ambayo Muislamu anatakiwa ajipinde? Kuna fursa ndani ya mwezi huo? Allah ndio anatutanabahisha hapa kuwa tusione mwezi unazama na kuchomoza, ndani yake kuna fursa, ndugu zanguni katika imani. Fajamiu libadat, ibada zote za Muislamu, ibada zilizokuwa nyingi za Muislamu zinafungamana na mwezi. Watu hawawezi kwenda hija isipokuwa paka mwezi wa Dhulhijja, kuanzia Dhulqaada, Dhulhijja uchomoze. Watu Waislamu hawawezi kufunga mpaka mwezi wa Ramadhani uonekane, na ibada nyingine za faradhi na za sunna ambazo zinafungamana na mwezi. Kwa hiyo hii miezi, ndugu zanguni katika imani, hii miezi ya Kiislamu wala sio miezi ya Kiarabu kama watu wanavyosema. Hii ni miezi ya Kiislamu, ndani yake kuna fursa, ndugu zanguni katika imani. Hataijua hiyo fursa Muislamu ambaye anafuatilia dini yake na anaifuatilia hii miezi. Japo kwa masikitiko makubwa, Waislamu wengi hatujui wala hatuoni thamani ya kufuatilia hii miezi miandamo, na hasara yake ni kubwa. Kuna fursa za ibada nzuri kabisa, tunatakiwa tujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala, lakini kwa kuto kufuatilia miezi, mtu anakutwa ile fursa imeisha mpita. Kwa sababu gani? Hafuatilii miezi miandamo. Ndugu yangu katika imani, Allah tabaraka wa taala anatuambia katika surati Tauba aya 36, Allah anasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah tabaraka wa taala katika aya hii anatutanabahisha kuna miezi ambayo Muislamu anatakiwa aichunge sana, lakini Muislamu ataichunga vipi hiyo miezi kama hafuatilii kalenda ya Kiislamu? Allah anasema inna iddata shuhuri, hakika idadi ya miezi, inda Allahi 12 shahra, kwa Allah tabaraka wa taala idadi ya miezi kwa mwaka mzima ni miezi 12. Mwaka wa Kiislamu una miezi 12 na mwezi mmoja itakuwa ni siku 30 au siku 29 kulingana na muandamo wa mwezi. Lakini Allah akaendelea kusema yauma khalaqa as-samawati wal arda, mwaka una miezi 12 tokea Allah aumbe mbingu na ardhi. Lakini katika hiyo miezi 12 Allah anasema minha arba'atun hurum, ndani ya hiyo miezi 12 kuna miezi minne mitukufu, kuna miezi minne mitukufu. Dhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyokuwa ya kisawasawa, dini yenye miezi 12, na katika miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Hiyo ndiyo dini ya kisawasawa. Je, Waislamu tunatambua kuwa kuna miezi minne mitukufu? Na kama unajua kuna miezi minne mitukufu, je, unafuatilia kalenda ya Kiislamu kujua huko katika mwezi gani, ili uitendee haki hiyo miezi minne mitukufu ambayo Allah tabaraka wa taala anaendelea kusema fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msidhulumu katika hiyo miezi minne mitukufu hiyo, msidhulumu nafsi zenu, msidhulumu nafsi zenu. Utadhulumu vipi nafsi yako ukiwa hujui kuwa uko katika mwezi mtukufu, katika ile miezi minne? Wewe umeidhulumu nafsi yako. Ukiwa hujui unatakiwa kufanya nini katika hiyo miezi minne mitukufu, wewe umeidhulumu nafsi yako. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msidhulumu katika hiyo miezi minne nafsi zenu. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama inavyofahamika, as-sunna tufassiru al-Qur'an, sunna inatafsiri Qur'ani na inaweka wazi Qur'ani. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi imepokelewa na Imam Ahmad, hadithi anatusimulia sahaba wa Mtume Abi Bakra. Abi Bakra amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anaweka wazi aya hii, hiyo miezi minne mitukufu ni ipi? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ala inna zamana qad istadara ka hayatihi yawma khalaqa as-samawati wal ard, fahamuni hakika zama inakwenda kama Allah alivyoiumba kuanzia aumbe mbingu na ardhi. Zama inakwenda vile vile. Utaamka asubuhi, mchana utakuja, jioni utalala, asubuhi mwezi umepita, mwaka unapita. Inna zamana qad istadara ka hayatihi yauma khalaqa as-samawati wal ardi. Hali hii itaendelea kuwa hivyo kuanzia Allah alivyoumba mbingu na ardhi. Lakini pamoja na hivyo akasema, asana, mwaka una miezi 12. Mwaka una miezi 12. Na Mtume naye sallallahu alaihi wasallam akarejea kuthibitisha hilo. Lakini ndani ya miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitaja hiyo miezi mitukufu, akasema thalathu mutawaliyat, miezi mitatu ni yenye kufuatana, miezi mitatu ni yenye kufuatana. Akataja Dhulqaada wa Dhulhijja wal Muharram, ni Dhulqaada na Dhulhijja na Muharram. Dhulqaada ni mwezi wa 11 wa Kiislamu, Dhulhijja ni mwezi wa 12 wa Kiislamu, Muharram ni mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Thalathu mutawaliyat, miezi mitatu ni yenye kufuatana. Yote hii ni mitukufu ambayo Allah ametuambia katika Qur'ani, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu. Wa Rajabu Mudhar, na mwingine uko peke yake, nao ni mwezi wa Rajab. Mudhar ni mwezi wa Rajab. Rajab ni mwezi wa saba wa Kiislamu. Katikati ya mwaka wa Kiislamu kuna mwezi mtukufu nao ni Rajab. Ndugu zanguni katika imani, ukiwauliza Waislamu wengi kuwa tuko katika mwezi gani wa Kiislamu sasa hivi, huenda asikupe jibu, huenda asikupe jibu. Tuko katika mwezi wa Rajab, tumeghafilika na mwezi mtukufu. Tuko katika mwezi wa Rajab, mwezi mtukufu katika ile miezi minne ambayo Allah tabaraka wa taala ametuhusia, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillahi hamdan shakirin wa nu'minu bihi imanan muqinin wa nuqirru biwahdaniyati iqrar as-sadiqin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ndugu yangu katika imani, tambua uko ndani ya mwezi mtukufu, uko ndani ya mwezi mtukufu, mwezi wa Rajab. Na wanawazuoni wanasema miongoni mwa hikma, Allahu a'lam, miongoni mwa hikma Allah tabaraka wa taala amejalia miezi miwili mitukufu, Dhulqa'da wa Dhulhijja, mwezi wa 11 na mwezi wa 12. Hii ni mitukufu na hii ni mwisho wa mwaka wa Kiislamu. Allah kajalia Muislamu atumie hii miezi miwili hii ambayo inapatikana mwisho wa mwaka wa Kiislamu, ili kama kuna mapungufu yalipatikana huko nyuma, basi ajazilizie jazilizie, kwa sababu mwisho ndio unatakiwa uwe mzuri. Na Allah katuwekea miezi miwili mitukufu mwisho wa mwaka, ili tumalize mwaka wa Kiislamu vizuri kwa ibada ambazo ni bora, ambazo tunalipwa maradufu. Ndugu zangu katika imani, na Allah kajalia mwanzo wa mwaka wa Kiislamu ambaye ni Muharram, ni mwezi mtukufu. Allah anajalia kwa Waislamu kuwa wafungue mwaka wao kwa mwezi mtukufu kwa kufanya ibada ambazo zitalipwa maradufu. Na Allah tabaraka wa taala akajalia katikati ya mwaka kuna mwezi mtukufu, kuwa kama ulikuwa una mapungufu hapa katikati, katika hii miezi ya katikati kuna mapungufu, Allah amekuwekea katikati ya mwaka. Jitengeneze sasa, rudi kwake, kimbilia kwake, ili ulipwe malipo maradufu. Yote hii Allah tabaraka wa taala anatutakia sisi kheri, anatutakia sisi tuwe ni watu wa kujipinda katika ibada. Ndugu zanguni katika imani, tuko katika mwezi mtukufu, mwezi wa Rajab, mwezi ambao Allah anatuhusia sana, anatuhusia sana tusizidhulumu nafsi zetu. Ndugu yangu katika imani, anasema tabi'i huyu Qatada bin Daamati Sadusi al-Basri, anasemaje huyu tabi'i? Huyu alikuwa ni kipofu, lakini ni mwanazuoni mkubwa Qatada, mufassirun wa muhaddithun wa hafidhun. Qatada anasemaje kuhusiana na hii? Anasemaje? Inna Allaha astafa safaya min khalqi. Akaendelea kwa kusema fa'adhimu ma 'azzama Allah, tukuzeni nyinyi Waislamu kile alichokitukuza Allah. Fa innama tu'azzamu al-umur bima 'azzamaha Allah, hakika mambo yanayotakiwa kutukuzwa ni yale mambo ambayo Allah ameyatukuza. Allah ametukuza hii miezi mitukufu na sisi ni lazima kuitukuza. Lakini tutaitukuza vipi hii miezi mitukufu? Ndugu yangu katika imani, fahamu ndani ya hii miezi mitukufu, ndani ya hii miezi mitukufu, dhambi unalolifanya basi malipo yake ni makubwa zaidi ya dhambi hilo ukilifanya katika miezi mingine. Ndiyo maana Allah akatwambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu, kwa sababu dhambi unalolifanya ni kubwa, umeidhulumu nafsi yako. Na kheri utakayoifanya ndani ya hii miezi mitukufu malipo yake ni maradufu. Usipofanya kheri umeidhulumu nafsi yako, kwa sababu hukutumia fursa ambayo Allah tabaraka wa taala amekupa, unahesabika na wewe umeidhulumu nafsi yako. Kwa hiyo tujipinde kufanya ibada ili Allah atulipe maradufu, na tukimbie madhambi kadri tunavyoweza, ili Allah asitulipe madhambi hayo maradufu. Ndugu yangu katika imani, Qatada anasema tena, fa inna dhulma fil ashhur al-hurum a'zam khati'a, hakika dhulma, madhambi katika hii miezi mitukufu, a'zam khati'a, ni makosa makubwa sana. Wa wizran Na ni mizigo mikubwa sana ambayo mtu ataenda nayo siku ya Kiyama ikiwa anafanya madhambi ndani ya hii miezi mitukufu. Ndugu yangu katika imani, Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema katika hii aya, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran, anasema fi kullihinna, hakika tunatakiwa tusizidhulumu nafsi zetu katika miezi yote, lakini thumma ikhtassa min dhalika, kisha Allah akahusisha, japokuwa kudhulumu nafsi hakutakiwi katika miezi yote, lakini angalia, Allah kahusisha maalum kuwa kama umezoea kudhulumu nafsi yako katika miezi mingine, basi hii miezi minne hii usidhulumu nafsi yako. Thumma ikhtassa min dhalika arba'ata ashhurin, kisha Allah akahusisha maalum miezi minne, faj'alahunna huruma, Allah akaifanya mitukufu, wa adhama hurumatihin, na Allah akaitukuza hiyo miezi mitukufu, wajaala dhanba fihinna a'dham, na Allah akajalia dhambi ya Muislamu atakayoifanya ndani ya hii miezi mitukufu ni kubwa sana. Wal amala saliha wal ajra a'dham, na amali njema Muislamu atakazozifanya ndani ya hii miezi minne mitukufu a'dham, analipwa maradufu. Ndugu zanguni katika imani, tujipinde kufanya ibada katika hii miezi mitukufu ili tusiwe katika watu wanaozidhulumu nafsi zao, na tuepuke madhambi madhahara minha wa mabatan kwa nguvu zetu zote, ili tusiwe katika watu wanaodhulumu nafsi zao. Allah amejalia nyakati na fursa ambayo amewapa Waislamu. Waislamu tunatakiwa tutumie fursa hizi, tukithirishe sana kufanya ibada, ibada ambazo ni mashrua, zimo ndani ya sheria, kusoma Qur'ani, kufunga funga za sunna, kutoa sadaka kwa wingi, kusaidia watu. Kheri yoyote ambayo inakuja mbele yako una uwezo wa kuifanya, kwa sharti tu kheri hiyo iwe ndani ya sheria. Usiipoteze, ifanye, kwa sababu malipo yake ni makubwa. Malipo yake ni makubwa. Ni fursa hii tusiipoteze, ndugu zangu katika imani. Lakini ndugu yangu katika imani, kuna mikhalafati mingi inafanyika katika huu mwezi wa Rajab. Watu wanadhani ni katika dini, kumbe sio katika dini. Allah anatuhamasisha tufanye kheri nyingi katika huu mwezi wa Rajab na miezi mingine mitukufu, lakini ibada tunazotakiwa tuzifanye ziwe ni ibada ambazo ni mashrua, ibada zimo ndani ya sheria, sio ibada ambazo wewe unafikiria utamwabudu nini Allah. Hiyo sio ibada. Unatakiwa ufanye ibada kweli, lakini ibada iwe ndani ya sheria. Ndugu yangu katika imani, katika mambo ambayo ni mukhalafa ambayo yanafanyika katika huu mwezi wa Rajab na watu saa zingine hawajui, ataqarrubu ila Allahi bidhibh, ni kujikurubisha kwa Allah kwa kuchinja. Kuna watu wana itikadi, na hii itikadi ilikuwepo wakati wa ujahili, kuwa mwezi wa Rajab linapoingia hasa lile kumi la mwanzo kama tulilokuwa nalo hili, basi ni sunna watu kuchinja. Tunasema hii haikuwepo, ilikuwepo wakati wa ujahil, lakini Uislamu ukaja ukafuta ibada hii kuwa hii ibada haipo. Hii ibada haipo ambayo inaitwa atira. Kwa watu tujiepushe na kuchinja, au mtu anaweza kukuletea nyama, basi angalia hiyo nyama imetoka wapi. Je, imetoka kwa mtu mwenye itikadi kuwa kumi la mwanzo wa mwezi wa Rajabu inatakiwa kuchinja? Na ikiwa imetoka kwa mtu huyo, basi hicho kitoweo kitakuwa si halali kwako kukila, kwa sababu itakuwa hakukusudiwa Allah tabaraka wa taala. Ibada ni ile ambayo Allah ametuamrisha na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuamrisha. Jambo lingine ambalo linafanyika katika huu mwezi wa Rajabu, takhsisu shahri Rajab, kuihusisha Mwezi wa Rajabu na funga. Kuna watu wanafunga Rajabu nzima, wanafunga kwa nia kuwa tunafunga Rajabu. Hii sunna haipo, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufunga Rajabu yote. Wengine wanafunga Rajabu wanaunganisha na Shaabani. Tunasema unatakiwa ufanye kheri kweli katika mwezi wa Rajabu, lakini fanya ibada ambazo zimo ndani ya sheria. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufunga funga inayoitwa ya Rajab, wala hakufunga Rajabu yote kwa nia kuwa anafunga funga ya Rajab. Funga ya Rajabu haipo, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo na haya ni mambo ambayo hayafai na tunawatahadharisha Waislamu kuwa haifai. Ndugu yangu katika imani, jambo lingine ambalo ni mukhalafa linafanyika ndani ya huu mwezi wa Rajabu, salatu raghaib. Salatu raghaib hii ni swala ambayo inaswaliwa rakaa 12, inaswaliwa baina al-maghrib wal-isha. Hii nayo swala ya ar-raghaib ni swala ambayo haikupokelewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Utawaona watu wanakusanyana awali lailati Jumaa, usiku wa kwanza kabisa wa Ijumaa wa mwezi wa Rajab, kama hivi leo. Hii ni Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Rajab. Kuna watu utawasikia wanakusanyana katika misikiti, wanasema wana swala maalum ya Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Rajab. Hili nalo halipo katika Uislamu, ndugu zanguni katika imani. Na hili ni uzushi ambaye ulizushwa katika dini ya Kiislamu mwaka 480. Mwaka 480 ndiyo bidhaa hii imezushwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha kufa miaka mingi, masahaba wamesha fariki miaka mingi, tabiina wamesha kufa miaka mingi. Ibada hii ar-raghaibu ndiyo ikazushwa, na wala tusinasibishe ibada hii na madhehebu ya Imam Shafi. Imam Shafi bari'un an dhalika. Ukitaka kuthibitisha hilo, Al-Imamu Nawawi ni katika wanawazuoni wakubwa wa madhehebu ya Imamu Ash-Shafi'i. Anasemaje kuhusiana na ibada hii ya Ar-Raghaib? Anasema Al-Imamu Nawawi, as-salatu al-ma'rufa bi salati ar-raghaib, swala inayotambulika sana kuwa swala ya Ar-Raghaib, wa hiya 12 rak'a, nayo ni rakaa 12, tusalla baina al-maghrib wal-isha, ambayo inaswaliwa kati ya maghrib na isha, lailata awwali jum'atin fi Rajab, usiku wa kwanza wa Ijumaa wa Rajab. Anasema swala hiyo wa salatu nisfu Shaabani, akaunganisha na swala nyingine inayosaliwa tarehe 15 ya Shaabani, mi'ata rakaa, rakaa 12. Swala mbili hizi, swala ya Ar-Raghaib na swala inayoswaliwa tarehe 15 Shaabani. Anasema hatani salatani, hatani as-salatani, swala mbili hii bid'atani, ni bid'a mbili zimezushwa, wa munkaratani, na munkari mbili, kabihatani, tena munkari mbaya kabisa. Haya ni maneno ya Imamu Nawawi, na ndiyo mfuasi mkubwa na ndiyo ameyanusuru sana madhehebu ya Imamu Ash-Shafi'i rahimahullah. Ndugu zangu ni katika imani, la mwisho katika jambo ambalo linazushwa katika huu mwezi wa Rajabu ambalo tunatakiwa na lenyewe watu wasiwe nalo, alihtifalu bil yaumi as-sabi' wal 20, watu kufanya ihtifali, kukusanyikana usiku wa tarehe 27 katika misikiti na kusoma kisa cha Miiraji, japokuwa wanawazuoni bado wametofautiana Miiraji ilikuwa mwezi gani. Tunasema hata kama ilikuwa ni kauli yenye nguvu na kauli iko sahihi kabisa na wala hakuna khilafu baina ulama kuwa al-Isra ilikuwa ni tarehe 27, bado haijawa ni sababu ya kuzusha ibada ya watu kukusanyikana misikitini na kusoma kisa cha Miiraji na kuanza kufanya hivi na vile. Hii ni ibada, na hakuna ibada ambayo utaifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam akufanya ikawa ibada hiyo ni sahihi. Ibada hii si sahihi. Al-Isra wal Miiraj alikwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini haikutokea hata siku moja Mtume amekusanya maswahaba msikitini akawaambia yale Kuwa kila tarehe 27 Mtume eti alikuwa akiwakusanya 27 Rajab msikitini, anawakumbusha kisha kisa cha Isra na Mi'raj. Haya mambo ni ya bid'a ndugu zangu katika imani, wala masahaba hawayajui, wala si katika Uislamu. Haya mambo yamezushwa ndugu zangu katika imani. Kuna maneno ya Sheikhul Islam bin Taymiyyah, lakini yote yanaenda hapo kuwa haya ni mambo ambayo hayafai na tuache mambo haya. Tarehe 27 Rajab watu kukusanyikana misikitini kuanza kusoma visa vya Al-Isra wal Mi'raj, au hutuba zikaanza kuongelea tena, saa zingine hutuba katika misikiti ya Ahlus Sunna wal Jamaa, na wenyewe tarehe 27 au karibu na hapo au baada ya hapo unasikia hutuba anaongelea Al-Isra wal Mi'raj. Hii nayo ni aina fulani ambayo ina harufu kama kutaka kuipa nguvu bidhaa hii. Haikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa kila ikifika Rajab basi hutuba zinaongelewa Al-Isra wal Mi'raj, au masahaba kila ikifika Rajab hutuba zinaongelea Al-Isra wal Mi'raj. Matukio mengi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yametokea, mbona hatuyaadhimishi katika kila tarehe inapofika? Ndugu yangu katika imani, haya mambo ni ya uzushi yote. Imam Ahmad anasema usulu sunnati indana at-tamassuku bima kana alayhi ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam waliqtida'u bihim wa tarku albid'a. Misingi ya sunna kwetu sisi ni kushikamana na yale ambayo waliokuwa nayo masahaba ridwanullahi alaihim, tushikamane nayo. Hayo ndiyo ya kushikamana nayo. Ukimuuliza katika haya yote niliyoyaelezea, kuna moja una dalili kuwa masahaba walifanya, atakwambia hakuna masahaba waliofanya. Sasa ipi dini? Lile ambalo kwa masahaba haikuwa ni dini, haiwezekani kwetu sisi kuwa ni dini. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.